Wa umri huu, wakati wazee wetu kina Mzee Saidi Mbozo kwa umri wao hatukuona ujana wao. Leo hii tunaona hatima yao ya uchamungu wao katika utu uzima wao, tunashuhudia haya wanayafanya, ndio ukweli ambao tutakaosema, lakini huko nyuma watasema habari zao, hatuwezi kusema. Kwa hiyo mtu anaweza akasema mimi bwana nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, lakini kumbe kuna watu wanakujua. Unaweza ukasimama hapa kila mmoja akakuzungumza jambo lako ambalo hukutarajia kama linafahamika katika jamii. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu, tuepukane na tabia ya kusema sema mambo yasiyotuhusu. Hadithi hizi mbili zina maana kubwa sana. Hii ya kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Hii ni hadithi muhimu. Kabla hujasema lolote, hebu kwanza fikiria, je, nikisema hili la huyu aliokota nyanya akaweka mfukoni sokoni, je, mimi akisema nikisema zile habari za yule kuku aliyoibiwa kwa jirani? Ukiona hilo ni zito, basi kaa kimya. Na ndivyo ilivyo. Ukitaka kujua watu wanafahamu habari zako, ingia kwenye siasa. Saizi sio mgombea udiwani wala ubunge wala nini, ni mtu mzuri sana katika jamii. Lakini ukisimama tu jukwani, ndugu zangu, nimesimama naomba udiwani, ndio utafahamika mpaka shule uliyosoma na zile pasimasi zako zile ulikuwa unatoka wangapi darasani, watakwambia kabisa, ndio ujue hao wamezitoa wapi habari hizi. Kwa hiyo kunyamazia mambo kunastawisha mambo, kunyamazia aibu kunasababisha heshima zetu zifanye nini? Ziendelee kudumu. Ukiwa na tabia kusema hovyo, utawachosha watu na watasema hovyo habari zako. Kwa hiyo tutajikuta sisi wote hapa hatuna adabu, tutajikuta sisi wote hapa ndio watu wa hovyo. Tuache tabia ya kuzungumza aibu za watu. Ukija kwenye mambo ya ufuska, hakuna nyumba hata moja isiyolea mtoto wa nje ya zinaa. Ipo nyumba namna hiyo? Ipo nyumba namna hiyo? Tunasema habari za Mtume. Kuna mtu katika familia yake hakuna mtoto wa nje ya ndoa? Kama sio wako wewe, dada yako au wewe mwenyewe au vyovyote wavyo. Yani aibu ni kitu ambacho kipo tu, hakiepukiki. Sasa ukisema ya watu utasemwa ya kwako, na usidhani kwamba wewe hufahamiki. Kuna watu wanakujua kuliko unavyojijua wewe. Kwa hiyo Mtume anatuasa ili jamii ya Uislamu iwe ni jamii bora iliyostaarabika, yenye heshima mahala pote itapokuwa, tunatakiwa tusiwe na tabia ya kusema sema sana. Tukiacha hayo na jina la Uswahili litaondoka kwetu, lakini haliishi jina la Uswahili kwa sababu yale mambo yanaonekana mambo ya Uswahili ndio haya ya kusema sema. Ukishakaa tu kwenye kijiwe, ukishapiga kikombe kimoja cha kahawa, tayari ile inakuamsha habari, unaanza kusema, alafu baadaye ukikaa peke yako imeshashuka ile nani yake, unaanza kujutia. Usiwe ni mtu wa kujuta kila siku kwa mambo ambayo unaweza ukaachana nayo. Ndiyo hadithi ya Mtume anasema, min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, yani miongoni mwa tabia njema za Uislamu wa mtu ni kule kuachana na mambo yasiyomhusu. Hili jambo hata miziki wanaimba, kuepukana na mambo yasiyo kuhusu yana madhara makubwa. Sasa kama wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya akhera, siku ya kiyama kwamba lipo, basi jitahidi. Ukitaka kusema lolote, liwe ni jambo lenye maslaha katika jamii, litakaloleta faida katika jamii. Kama huna la kuleta faida na maslahi katika jamii, labda utakaposema itakuwa sababu ya watu kugombana, kusutana, kuchukiana, basi kaa kimya. Ndivyo khutba imemalizia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ukiwa kama unamwamini Mwenyezi Mungu yuko na anashuhudia mambo yako yote, na kama unaamini siku ya kiyama ipo, utasimama mbele za watu, Uhukumiwe na kuulizwa uliyofanya, mengine atakuwa ni ya aibu. Basi huna jema la kusema, kaa kimya. Kama kuna haja ya kusema, sema litakaloleta maslaha katika jamii. Huna la kusema, kaa kimya. Haya yote mafunzo tungekuwa tukiyashika na kuyafata, Waislamu tulikuwa kweli ni umma bora. Lakini Uislamu utabakia kuwa bora, ila Waislamu tutaendelea kuwa si bora. Haiwezekani Waislamu kutokuwa bora iwe ndio sababu ya Uislamu kuwa si bora. Uislamu utabakia kuwa bora na sisi tutabakia kutokuwa nini bora. Inshallah, kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya na mafunzo ya leo tuliyopata iwe ndio darasa letu litakalotuweka vyema katika ardhi hii na katika jamii ya Waislamu wenzetu. Tusomeni.